Je, mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Ya bwana, Hamisa anazidi kwenda kimataifa zaidi.
Sana. Tena zaidi
Mastaa tofauti tofauti wanazidi kushoboka kwake.
Kabisa. Na sio mchezo.
Na sisi kama familia tunasema Hamisa wakomeshe,
Ni wa kimataifa. Hamisa sio wa hapa tu. Hamisa sio wa kumwangalia hapa tu, si Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, si nini. Hapana. Tanasha, Hamisa tulikuwa tumuone ni wa kimataifa zaidi kwa sababu level zake watu wake anaongea nao siku hizi, kukuta kwenye simu yake anaongea nao ni watu wa nje wengi.
lakini sio kwa ubaya, ila Zari hamfikii jina Hamisa kwa nje.
Yeah, Hamisa Toboi. Hamisa Toboi licha kuwa
Yani haujaelewa swali.
Zari. Okay.
Nakwambia hivi, Zari kwa Hamisa anapelea kwa jina kuwa nje.
Kwa Hamisa. Kabisa.
Hamisa ni kastaa kidogo
Kanaweza kana jina kuliko Zari the Boss Lady kwa nje, kimataifa, kiduniani kule.
kwa nje,
Na lakini
hata hapa Tanzania unajua
Tanzania Zari ni moto.
eh?
Yaani bongo bongo hapa. Zari ni wa moto sana.
Wanaweza kalingana lingana fulani hivi,
Anaweza kalingana, japokuwa sio Mtanzania mwenzetu, lakini kazana Mtanzania mwenzetu ambaye ni msanii mkubwa ya.
jina analo kubwa sana kwa nje, lakini
Kwa nje Hamisa sivi kidogo kako vizuri, lakini ma shade room, yeah.
kako moto. Hamisa kanaandikwa mpaka kwenye yale mapeji yale kubwa mashindano ya huko nje.
Kwa lazima Zari hajawahi kuandikwa kule, lakini Makimaba anasema kwamba hajawahi kutoboa kule na hata kutoboa kwa sababu hana tukio lolote ambalo linaweza kusababisha akaandikwa kule, lakini huwezi jua, shangaa anaandikwa hata amepata hata mshikaji ambaye ni msanii mkubwa huko Marekani anakuwa anaandikwa kwenye peji hizo.
Hamisa bwana anazidi kutoboa mipaka. Hamisa bwana, kuna content, kuna picha hapa aliweza kuposti, isipita siku kama mbili hivi aliweza kuposti hii picha bwana.
Okay. Yep. Okay.
DRAKE katika pita pita zake akaiona, akasema
Kaiona. Sawa. Mbona ni moto?
mtoto wa Kitanzania hawa, ndio maana Rick Ross, ndio maana Rick Ross ameng'ang'ania, ndio maana Rick Ross asivi hatumuoni.
Mtoto wapi huyo? Katulia kule. Kwa hiyo Hamisa unakuta anafungulia milango mabinti wengine. Mabinti wengine kupitia Hamisa akaonekana Rick Ross akasema Tanzania kuna watoto wakali sana. Acha na mimi nikatafute. Anakutana na mtoto mwingine tena. Mtoto mkali katulia hata kwa Queen nini wao kama lote. Hajakaa vizuri anakutana na Nicole Jobel. Shape nyumba, anasema yes, hapa ndo natulia mimi. Napenda mizigo kama hizi. Mbona hatari? Kuna wengine tena. Kwa inakuwa ni yani wanakuwa wanapishana sasa, yani kwamba Tanzania siku hizi nini nini. Kuolewa sasa sio kama eti kwenda kuolewa kabisa, yani sio nataka wakichukuliwa ndani, yani ni ndoa, ni ndani moja kwa moja. Kwa hiyo wanamuelewa sana Hamisa sasa hivi. Yuko vizuri.
DRAKE bwana akapita hapa na akawa
Picha.
amelike ile picha, ameipenda.
Amemuelewa mtoto.
Huyu hapa akaja akasema kwamba da, huyu dada atakuwa akamnunulia mganga wake crown mpya. Mbona kama kasi imekuwa kubwa sana? Atakuwa amemnunulia mganga wake crown mpya.
Ndinga mpya.
Hey.
Ndinga moja safi, akasema kwamba acha nikutunuku. Sasa nakupa dawa ambayo ni kali zaidi. Acha ile ya mwanzo ile ambayo nilikupa ile haikuwa na makali. Acha nikupe yenye makali zaidi mpaka utakubali show.
Sasa kwamba hiyo inaitwa connection. DRAKE ni rafiki wake na Rick Ross, na Hamisa alishasema lazima wote wanyoke. Alikuwa anamaanisha there is a connection.
There is a connection. Tuambie vipi kuhusiana na Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto. Rick Ross unakuona nowadays unakuona chat na actually there is a connection.
Oh.
There is a connection.
Oh.
Nakwambia kuhusiana na mahusiano yetu muulizeni Hamisa mwenyewe. Lakini kuna mchongo nakuja mkubwa sana.
There is. Huku ilikuwa linawasha bangi hapo ile.
Hapo nakula fegi. Yaani kama ingekuwa ni kiozi cha Harmonize tungesikia tu yao yao.
The
There is a connection. Kwa hiyo mwamba Hamisa anazidi kuonyesha yeye ni nani. Anazidi kutuua.
Sasa kwamba ila huyu dada jamani ni mdangaji wa kimataifa.
Jamani, kamdangia nani sasa?
Mdangia nani?
Wamemuelewa, ni mzuri, wanamuelewa, nyota yake ni ya kimataifa.
Sasa kwamba mtoto anazidi kuiwakilisha nchi jamani. Peperusha bendera mama Hamisa, wewe ni the best. Mwingine anasema kwamba angalie wasimpe ukimwi. Au mwingine anasema kwamba sikia. Sikia nikwambie kitu dada, ukimwi unakuja hapa ukiwa umeolewa. Kwamba ukimwi unakuja hata ukiwa umeolewa.
Umeolewa, sure.
Wewe hapo ulipo au single, kwamba hata wewe hapo ulipo Usinge ushangaa kwamba usije ukashangaa. Sasa amekosea kidogo, alikuwa anasema usije ukashangaa kuwa unayo. Ni jambo la kumwomba tu Mungu kuwa akusaidie, kwa sababu utakuta wewe umetulia, lakini mwenzako anahangaika huko nje.
Sawa. Kweli.
Anasema kwamba kama umepona au kuna kupona, basi shukuru sana kwa Mwenyezi Mungu na acha kukomenti kwa mtu kumwombea mabaya. Kwamba Hamisa haimaanishi ndo kwamba ashatembea na hao wote wanaokuja kukomenti kwake, ni kibiashara zaidi.
Sawa.
Huyu hapa ni mwanafamilia, atakuwa ni kakake na Hamisa au binamu, kwa sababu anatoa alafu kwa upole zaidi.
Mwanafamilia au binamu yake na Hamisa Mobetto. Anaelezea vizuri. Ni watu ambao wanamuelewa, wakina ushaonekana hadi mpaka wakina DJ Kali kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu wote ni washikaji zake na Rick Ross.
Kwa sababu kwamba kukomenti kwa mtu mkubwa kwa Hamisa haimaanishi ndo kashatembea naye.
Sawa.
Hamisa yuko kibiashara zaidi.
Hamisa ukiangalia sasa hivi Nigeria kuna tuna kipindi na Nigeria alikuwa na kina P-Square. Alikuwa ni nani yule mmoja wapo, si ni Peter yule alikuwa naye ampige picha nini mambo mengi, yani Hamisa kila sehemu wasanii ameshawateka wale wakubwa. Ambao tu wale wakubwa wote ameshafanya nao kazi. Ni hatari. Hamisa yuko vizuri mno. Mungu amsaidie. Mungu amsaidie.
Umeingia saa kwamba kama uliwahi soma habari za Rahabu yule mdangaji ndo kizazi chake sasa. Kwa sasa kwamba mbona kama nimesearch sijaona kama kalike.
Kwenye Biblia hiyo.
Kwa sasa kwamba washajua hiyo imekuwa ni emergency room.
Jamani. Bana.
Kwa sasa kwamba yani unaishia tu kusifiwa, muoaji hakuna. Sijui Hamisa ana shida gani jamani?
Sio mbaya. Si bado anatafuta naye pia mtu ambaye ni sahihi zaidi ya huyo.
Labda yeye ndo anakataa.
Hamisa ya. Alafu pia yani ana
Yaani usije useme Rick Ross ndo ataka. Labda Hamisa anakataa, hapana.
yeye mwenyewe anaona kwamba hapana, sasa huyu hamna, ataniharibia huyu. Naye pia ana misingi yake. Kwa hiyo msimlaumu.
Ungezania eti kwamba eti akipata tu nani hapana.
Yeah. Kwa hiyo sasa tulia kwanza, lazima naye angalie kwamba huyu akija nyumbani watamchukulia, atamheshimu mamangu au ndo ile anasema mambo tena mazoea ajabu ajabu, anaanza how are you? How are you?
Unaongea na mama mkwe anakula bangi.
Hapo hapo. Yo, you know, I want to take Hamisa to USA. Mama. Sasa inakuwa sio poa. Kwa lazima kidogo heshima iwepo. Ni nasema huyu hata tukienda kwa akija hata wajomba ndio wanakuja labda kuchukua mahali, wanachukua heshima inakuwepo, na kana sasa kuta Rick Ross mnyama katulia pale. Kuna wengine tu hao unakuwa tuna unasema kama una date nao afu mwisho wa siku unapigana chini, unajua kwamba huyu hatufiki popote.
Yeah.